Mafunzo ya amali hey! Vijana hey! Asante. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, naomba uyapokee maandamano haya kwa wanamichezo hawa ili pate kuendelea. Mbele yake zipo timu kutoka Dar College Mbadala Wingwi, pia kuna timu kutoka Riyadh, na pia wapo wale vijana machachari Vitongoji Vocational Training. Elimu hoi! Naomba mgeni rasmi uyapokee maandamano haya. Na Wingwi Mbadala, naomba asogee hapa. Dar College Wingwi Mbadala.
Ambia wafikie. Hao ambia wafikie hao. Walimu ambieni watu wafikie huko.
Michezo oye! Mamlaka ya Mafunzo ya Amali safi! Vitongoji safi! Elimu Mbadala Wingwi oye! Dar College safi! Konde Kompyuta oye! Asante sana, asante sana. Kwanza nachukua fursa hii nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kuwa hai hadi wakati huu wa sasa. Pili, niwashukuru timu zote hizi ambazo zimeshiriki katika mashindano haya au zitashiriki katika mashindano. Pia niwashukuru timu zetu zote ambazo zitashiriki kuanzia leo katika michezo hii ya ufunguzi na kuendelea hadi mwisho wa michezo hii. Najua baadhi ya timu zimekuwa ni uzito kushiriki kutokana na hali halisi ya kifedha, lakini hata hivyo wamejikwamua na wanashiriki pamoja na sisi katika michezo hii. Kwa hivyo tunashukuru sana. Baada ya kuzishukuru timu zetu ambazo zinashiriki katika mchezo huu, nichukue pia fursa ya kumshukuru mkuu wa kituo cha vitongoji ambaye ameeleza maneno mazuri ya hikma michezoni. Kwa hivyo mimi namshukuru sana kwa sababu yale ambayo yote yalikuwa niyaseme mie keshamaliza. Namshukuru sana. Sasa kilichobakia kutoka kwangu mimi ni kusisitiza tu kwamba timu zicheze, katumia lugha hii fair play, yani uchezaji wa kibinadamu niseme, sio wa kiuadui. Mwenzako sio umkusudie kumvunja, hapana, lakini cheza na yule ambaye atakuwa na uwezo wa kiutaalamu zaidi aweze kushinda, sio umvunje ili uweze kushinda wewe. Hilo itakuwa kwa kweli si kiubinadamu. Michezo muhimu wake ni mkuu wa kituo ameshalieleza hapa kwamba tunajenga afya zetu kwanza, lakini pia tunajenga maelewano, mahusiano, udugu michezoni. Na tunaona timu, mchezaji wa Konde atamjua mchezaji wa Vitongoji, mchezaji wa Wingwi Mbadala atamjua wa Dar College. Hiyo ni kwa katika kanda yetu ya michezo ya mafunzo ya amali, lakini hata kimataifa ni hivyo hivyo. Mchezaji wa Tanzania atamjua mchezaji wa Misri, mchezaji wa Misri atamjua mchezaji wa Algeria na kadhalika. Nafikiri nimeona kwenye AFCON hivi majuzi tu michezo imemalizika. Kwa hivyo na hapa iwe ni hivyo, tujenge udugu, maelewano, mahusiano mema michezoni. Lakini pia umuhimu wa michezo, japo si kwa level hii, lakini ukiendeleza hapo baadaye ni ajira vile vile. Kwa hivyo michezo ina umuhimu wa aina yake. Tujitahidi sana kufanya michezo, kujenga afya zetu, kujipatia ajira na kadhalika, mahusiano, maelewano baina ya wachezaji mbali mbali. Sitaki nichukue muda zaidi ya Ya maelezo hayo sababu Mjuma ameshamaliza. Kwa hivyo niseme tu sasa kwamba ufunguzi au michezo hii ya mashindano ya elimu ya nini, elimu bila malipo kanda hii ya mafunzo ya maji, basi tunayazindua au tunafungua rasmi hapa katika viwanja vya Njuguni Wingwi. Asante sana.